Nataka niseme nikiwa hapa Kiharu kama mbunge ambaye yako National Assembly, hakuna mtu ataongeza fee ya day schools kama tuko hapo kama viongozi. The tenet of a growing economy, kitu ya kwanza ni human capital. And the basics of human capital ni mwanafunzi wowote mwenye ametoka familia yeyote, mwenye ako na uwezo na hana uwezo, wapate nafasi ya kwenda shule. Na kama kuna mtu ako na fikira ati they are testing waters to see kama wataongeza school fees ya day schools from January, we are telling them kama ni pesa hakuna, muende mkate. Hata by elections zimeisha zile mlikuwa mnatumia pesa. Sasa hiyo pesa mlete katika elimu. Zile fedha wameweka ya renovation katika maofisi kubwa, waache hizo renovations, walete katika elimu, lakini hakuna mambo ya kuongeza school fees ya day secondary schools. Twaiguithania andũ aitũ? Kana inyuĩ nĩ mũrenda bithi yongererwo? No mwenda bithi yongererwo? Na ndĩrauga tondũ kaingĩ ndĩrona no ta niĩ ndĩraria ũhoro ũyũ. Ni kama tu pengine ni mimi naongea hii maneno ya school fees kuongezwa. I am saying hata kama hakuna kiongozi mwingine atachukua hii maneno na apambane nayo, mimi kama Ndindi Nyoro nitafanya hiyo mambo hata kama nitakuwa peke yangu. Na ya mwisho, mimi nimeshiriki katika by elections in my first term pale Kiambaa, mpaka nikaregeza hii mshipi yangu mara pili kwa sababu ya kukodea huko nikifanya campaign. And therefore nimeparticipate katika by elections kule Rurii Nyandarua last term. But it is the first time that it is happening in Kenya ya kwamba wakati kuna by elections tunaona bullets zikikuwa shot. It is the first time. It is also the first time we are seeing the kind of level of intimidation na kutumia fedha za umma, na katika level tunaona saa hii hatujawahi ona tena. We want to request all the leaders, political leaders. There is no leader who was born ati kazi yake tu ni kusupport mwingine. Every leader na every person ako na nafasi ya mawazo na ako na freedom of association. Tupeleke chini hii mambo ya temperature ya juu sana, especially serikali ikitumia nguvu ya askari kwa mambo ya uchaguzi. We have to keep on recalibrating, building the fabric of our country, and it is very unfortunate that the same money we pay as taxpayers can be used to actually bring disharmony among Kenyans. Na pia nataka nikemee, mimi nimepigwa na tear gas pale Kenol hapo awali katika kanisa, na sio vizuri. Na mimi nataka kuuliza wale watu wako katika uongozi, we can differ on anything else, but let us not get to a level of throwing tear gas in churches. Tuache hii mambo ya watu kupiga tear gas katika kanisa. That is the lowest we can go as a country. Tuachane hiyo mambo ya kutumia nguvu sana na nguvu ya kujipiga kifua, kwa sababu raia wa Kenya ndio wadosi wa Kenya. Na ya mwisho ukakaranja ngunengere kanyamu gakwa ga gwaka studio. Na pole sana ndaria na ihenya tondu gukiri na aria aingĩ, na nĩngwenda gũ support my brother Karanja kwanjia studio na yakwa mani ũĩ harĩa ũkũnjetha. Nĩngwenda kwanjia na ngiri 250,000. I'm actually told it's 300,000, not 250,000.
It is 50 80.
Tondũ 50 icio ciuma cia kĩmahĩtia tũbange twĩna gĩkonyore.
50 ndĩngĩũra twĩ haha.
Pigieni makofi Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ah, wonderful. Tũthiĩte wega. Studio nĩ tũrakarire tiguo? And thank you very much, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, for even your very wise remarks. And you aya Konyore twĩtire andũ aya a gũkũ nĩ kĩmende nĩ kweho araraga andũ acio ũmete.
Yes, very nice.